Yes bana, baada ya kuolewa mara mbili, mrembo kutoka kiwanda cha filamu Tanzania Irene Uwoya, pisi ya kwenda hii, au sio? Aitaka ndoa nyingine tena, huku akiwauliza mashabiki zake kama kuna tatizo katika hilo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Irene Uwoya ameposti picha na kuandika, kwani nikiolewa tena kuna ubaya? Na kama utakuwa unakumbuka kwamba mrembo huyo aliwahi kuolewa na alikuwa mchezaji wa mpira wa miguu kutoka nchini Rwanda, Hamad Ndikumana, ambaye ndiye baba wa mtoto wake, lakini pia amewahi kuolewa na msanii kutokea Bongo kwa maana ya Dogo Janja, na kwa muda mfupi mwisho wa siku wakaachana, na ikasemekana kwamba oh, sijui alikuwa na shoot movie, sijui mambo yalikuwa ni mengi mengi tu ambayo kiukweli alikuwa sio issue za maana sana. So kupitia kurasa ya Instagram ya Irene Uwoya ameweza kuposti picha fulani hivi, alikuwa ameketi kwenye sofa na akaandika caption ambayo ilikuwa ikisema, kwani nikiolewa tena kuna ubaya? Ni swali ile ambalo alikuwa anauliza mashabiki zake kwa namna ambavyo yeye anahisi amekaa single kwa muda mrefu. Of course sisi tu ndo ambao tunamuona kwamba yuko single, huwezi jua kiundani yuko single ama there is a someone ambaye amemake jiko, au sio? And katika comments za mashabiki zake hapa, baada ya kuuliza swali hilo, walikuja wengi ku comments kutokana na swali, na wengine wakasema cha muhimu tule wali tu, akamtag pale Irene Uwoya. Irene Uwoya akaja kureply kwa emoji ya kucheka. Akaja mwingine akasema hakuna ubaya dadangu, olewa tu, kwako nitaingia kwa gharama yoyote. Mwingine akasema je, ukipata itilafu ndogo ndogo utavumilia unyumba? Mkifarakiana je utavumilia? Kama huna uvumilivu please don't be married, okay? Huyo ni shabiki yake pia. Mwingine akasema hapana, hakuna ubaya, ila njoo kwangu utakaa miaka yote. Comments ya shabiki mwingine akasema kinyamwezi zaidi. Huyu anaongelea picha ambayo ameiona, ambayo ameipost Irene Uwoya kwamba amepoa kinyamwezi. Mwingine akasema bahati uliyoipata ya kuwa single usiichezee. Irene Uwoya akaja kureply kwa emoji za kucheka hapa. Mwingine akasema tatizo sio kuolewa tena, je, muolewaji yupo tayari kuolewa? Ni swali pia anamuuliza Irene Uwoya. Mwingine akasema hakuna mwaya. Mwingine hakuna ubaya wowote. Mwingine ndio kuna ubaya kwa sababu mtaachana tu. Mwingine akasema usiolewe, live your life. Shabiki mwingine akasema kwamba wakati wako umepita, focus katika mambo mengine, labda uamue kuoa wewe mwenyewe. Wakati gani hapa anauzungumzia huyu jamaa? Huyu anasema na kudanga umwachie nani, tulia huko. Huyu akasema akaweka emoji ya fire, akasema my love. Mwingine akasema huna baya tajiri, olewa nitakuja kadi tu shosti. Huyu anasema hakuna ubaya but be sure what you getting yourself into, usije ukatamani your Mondays to be your Sundays again. Anyway, hizo ni comments za mashabiki ambao wamekuja ku comments baada ya swali kutoka kwa mrembo huyo Peace in Town Irene Uwoya, baada ya kuuliza kwamba kuna ubaya gani ama kwani nikiolewa tena kuna ubaya? Hii ni baada ya kuwa single muda mrefu, na sasa hivi ni kama Irene Uwoya anatamani kuingia katika ndoa, anatamani kuwa katika mahusiano ambayo yako public. Unajua superstar ukiwa na mahusiano ambayo hayako kwenye ndoa ni kama vile uko mafichoni hivi, au sio? Yes, kwa hiyo sasa hivi ni kama vile anatamani sasa kuwa katika mahusiano ambayo mtu yoyote atakuwa anafahamu ama mtu yoyote atakuwa anajua kwamba Irene Uwoya sasa hivi yuko kwenye ndoa ama Irene Uwoya sasa hivi kaolewa. Kwa hiyo ni mtizamo wake na ni swali ambalo ameuliza mashabiki wake kutaka kujua nini kinaendelea in town, au sio bana? So hiyo ilikuwa ni taarifa kutoka kwa Irene Uwoya na juu ya yeye kutaka kuolewa tena. Una mtizamo gani? Weka comment yako hapo. Mimi ni Voice of Siraji, nifuate IG kama Voice of Siraji underscore, lakini pia nikusii tu kusubscribe kama hujafanya hivyo kwa taarifa zaidi kutokea hapa. I'm sign out.